Juzi nilikuwa naangalia mkutano mkuu wa Yanga. Nilivyokuwa namuona Engineer Hersi alivyokuwa anazungumza the way ambavyo amechangia na wenzake kuipeleka Yanga hapa ilipo. Unaona kabisa kuna utofauti wa yale mawazo na viongozi wa Yanga ambao na waheshimu wameileka Yanga hapa ilipo kwenye utendaji. Kwa sababu wale walifanya kwa nafasi yao, wamepumzika, wametulia, sio?
Ndio anafanya.
Na yeye amekuja kupokea kijiti, anakuja na mawazo tofauti, yamebezi kibiashara na kuipeleka timu kisasa. Wazee wetu waliopita walikuwa wanapeleka timu kwa maarifa ambayo walikuwa nayo, alikuwa anaishi hapo, taaluma haikuwa kubwa. Huku kwa Yanga saizi kuna taaluma kubwa. Kwa hiyo Simba anatamani na wenyewe watoke huku sasa kwenye vile vikao vya mawazo mengine, yaje mambo yaende kisasa zaidi kupitiliza kwenye timu yao ndani.
Ndio maana wangekuwepo watu wapya pengine.
Kuna mtu akiingia tu kwa njaa anakwambia kwanza, kwa njaa nilionayo kipaumbele changu sitaki kufungwa na Yanga. Nitaweka bonus vile natakiwa, Yanga tuifunge hapa.
Kwa hiyo nataka kusema hawa kina Magoli wamezoea kufungwa na Yanga licha kuwa game changer inawezekana.
Kwa hiyo kuwa game changer inawezekana, ila kwa kipindi cha nyuma Simba imeprove failure kwenye mambo mengi kwenye ligi kuu 4 years.
Ndio. Sawa, sawa.
Kwa hiyo yani hiko ndicho ambacho nakiona. Simba wanahitaji sauti mpya ya viongozi, sauti mpya ya viongozi. Simba wanahitaji viongozi wenye ari mpya.
Sawa, sawa.
Ambao kwenye hiyo miaka 4 ya anguko la Simba Magori hakuwa kiongozi wa juu kama ambavyo alivyo sasa.
Sasa ngoja nikwambie. Kwa mfumo wa Simba
Magoli kiongozi na wewe.
Alikuwa kiongozi kwenye eneo gani?
ngoja, kwa mfumo wa Simba ulivyo wa ufanyaji maamuzi.